Falanatullahi ala alkadhibin, ukaketi ukafanya hiyo tadhkiri kwamba laana Mwenyezi Mungu iko juu ya waongo, mimi nataka niache uongo, na ukauacha uongo. Manufaa ya dhikra tapatikaniwa. Kuna watu twasoma kila siku aya zile, aya za tulaani sisi wenyewe, kwa sababu waisoma aya katika Qur'ani kwa muktadha wa hali yako, kwamba falanatullahi ala alkadhibin, muongo wa kwanza ni wewe. Qur'ani yakwambia laana kwanza kushukie wewe unaisoma, kwa sababu wewe ndo muongo. Ikikosekaniwa tadabbur, khasara yaja. Ikipatikaniwa tadabbur, inayofuata ni manufaa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia in nafaati adh-dhikra, na hakuna wanaokumbuka na wanaonufaika na ukumbusho isipokuwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika Suratul Furqan, walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana, wale ambao kwamba wakitajiwa sifa za ibadur rahman ni wale ambao kwamba idha dhukiru biayati rabbihim, pindi inapoletwa tadhkir zikasomwa aya za Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, si watu ambao kwamba watazikumbatia aya kama zile kwa uziwi, kwamba zimeingia huku zikatoka huku, wa umyana, na wakajifanya ni vipofu hawaoni zile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu ndiye ambaye kwamba atanufaika na nini? Na dhikra ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.